Hapa ni katika mtaa wa Ngurumausi uliopo kata Mwivaro katikati ya jiji la Arusha. Mchana wa leo limejitokeza tukio la vijana wawili ambao wamefariki dunia kwa kile ambacho kimeelezwa kwamba wameangukiwa na kifusi cha mchanga wakati wamepumzika katika eneo hili ambalo unaliona nyuma yangu hapa. Walikuwa vijana watatu, lakini mmoja kati ya hao yeye amejeruhiwa na amewahishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Inaeleza kwamba vijana hawa kazi yao ni kupakiza moram upande wa pili katika magari mbalimbali ambayo yanakuja kuchukua moram katika machimbo ambayo sio mbali kutoka hapa. Vijana hawa ikafika muda wakaja kupumzika hapa ili ingalau kupisha magari mengine yatakaporudi waendelee kupakia, lakini bahati mbaya wakapoteza maisha hao wawili baada ya kuangukiwa na kifusi hicho. Lakini jeshi la zimamoto na uokoaji wamefika hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini OCCID Bwana Gwakisa Minga yeye ameongoza jopo lake la askari kufika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaangalia usalama, na maiti hizo zimetolewa eneo hili na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kilichopo katika hospitali ya Mount Meru hapa mkoani Arusha.
Kuna vijana walikuwa wamekaa mahali wamepumzika, bahati mbaya kuna kajiwe kangema kakadondoka, basi wakawa wawili wamefariki, lakini mmoja bahati mbaya ni mmoja amebaki majeruhi, yuko hospitali. Haya mazingira kwa maana ya upande ule wa pili kuna mgodi unaendelea, kwa sababu eneo hili huu mgodi umefungwa na mkuu wa wilaya ya Arusha, na alitoa maelekezo kwamba maeneo haya tusiwasichimbe kwa mikono, watumie mashine. Kwa hiyo eneo hili limefungwa, vijana walikuwa wanapakia upande ule. Sasa wakitoka upande ule wanatafuta sehemu yenye kivuli wakati wa kupumzika. Sasa bahati mbaya wamepumzika eneo ambalo kumbe kulikuwa na kangema juu, kakadondoka, basi bahati mbaya ndio hao wawili wamepoteza maisha, lakini mmoja ni majeruhi anaendelea na matibabu kwenye hospitali ya Samaritan. Ni kwa wachimbaji ambao wako katika maeneo haya, basi wasipumzike katika maeneo ambayo ni hatari, wakae maeneo ambayo si hatarishi, kwa sababu maeneo haya sio maeneo salama sana kwa kupumzika. Wa kwanza Baraka Masai Molel, wa pili anaitwa Enoch Lembris. Hao ndo marehemu. Majeruhi anaitwa Venance Joseph. Tutaendelea kuambia katika maeneo mbalimbali, hata katika makusanyiko ya msiba tutaendelea hata tutakapokuwa msibani tutaendelea kuambia kwamba wawe makini sana na maeneo haya ambayo ni hatarishi.
Tukio hili la lilotokea leo, vijana wetu waliopoteza uhai, na mimi nilikuwa nyumbani, nikapigiwa simu, nikafika hapa kwa haraka, nikakuta wameshaokolewa na mmoja amekimbizwa hospitali. Ni kweli haya machimbo ya kwetu ya Moram huwa vijana wengi wanaochimba na wale wasiochimba huwa wanapenda kupumzika. Sasa wengine wanafanya kazi au wakawa wamejipumzisha pembeni kwenye ngema kuzuia jua. Kwa bahati mbaya ngema ile ikaja ikafanyaje? Ikakatika, kwa sababu walikuwa wako watatu. Mmoja nafikiri kabla ngema kuanguka huwa kuna inatokea kama dalili ya kuchirizika. Mmoja nafikiri alihisi dalili akawa ameruka, ndio aliojeruhiwa, na hao wawili walikuwa wamepumzisha, kwa bahati mbaya ngema ikawa imewashukia. Kwenye umati kama na uchimbaji uliokuwa hapa, uwezi kuchangia viongozi tuliwahi hapa, uwezi tukafichwa chochote. Maana mimi niliwahi na mheshimiwa diwani pia aliwahi kufika. Ukiangalia mazingira ya ajali ilipotokea, kuna sehemu ambazo ni hatarishi ambazo sasa hazichimbwi. Ingekuwa ni sehemu zile tungesema watu wanaficha chochote, lakini kwa eneo hili ambayo ilitokea juu kabisa, sehemu ambapo watu wamekuwa kwenye kivuli, kwa kweli sasa kuna kinachofichwa. Kwa vijana wana tabia kukaa sehemu pamoja, kuzingatia leo ni siku ambayo kuna mechi kubwa, kwa wanakaa wakibishana, wakishauriana kuhusu mechi inaendelea pale Dar es Salaam. Kwa hiyo ajali kama imetokea kwa bahati mbaya sana, kwa sababu ukicheki vijana ambao wamepata ajali sio wachimbaji. Maana ingekuwa ni wachimbaji tungesema kwa nini wakawa ile. Ila sio wachimbaji, vijana ambao walikuwa wamejipa. Huyo tu wangu. Tukicheki maeneo, sababu maeneo haya kwanza kuna uchimbaji ambao unaweza ukawa ni hatarishi. Kwa hiyo natamani serikali kama ilivyokuwa tunahamasisha sana magreda yatumike, sababu hili limetokea tu kupumzika, kesho inaweza kutokea ambalo watu wajipumzisha. Kwa magreda yalivyotumika, tukipata msaada wa magreda na wadau mbalimbali, kaendelea kuanzia kwa mbali kuchimba hivi itaondosha halisi je katokea. Maana kama ingekuwa imetokea ni uchimbaji, leo tukiongea mengine, kwa sababu tu tumejipumzisha, tunaongea kitu kidogo. Na sisi tukiangalia sehemu hii, serikali inapata kipato kikubwa, inakusanya kodi. Kwa ni vizuri pia kuliko wananchi tu wakatumia nguvu zao kutumia magreda ya kwao. Hata serikali ina magreda, iweka tuseme magreda pia yakawa yanatumika sehemu ambazo wananchi wale ambao hawana uwezo wakasaidia, maana ni madini haya.
Kwa kweli nilikuwa katika mazingira yangu ya kazi, nikapigiwa simu nikaambiwa kumetokea shida mgodini. Nikauliza nikaambiwa hapana, wewe fika tu uangalie kilichotokea. Nikakuta ni vijana wawili wameangukiwa na kifusi katika hali ya kupumzika.
Hapa wanatumia mashine hizi excavator katika kwenda kuchimba hii moram. Lakini kwa saa hiyo vijana hao walikuwa wameenda kujipumzisha baada ya kupakia magari hayo ambao huwa wanayapakia. Kutoka pale kurudi, kutoka hapo kwenye excavator na mahali wanapopumzikia, nadhani wamekwepa kelele ambao unajua leo siku kama ya leo huwa wafanyakazi ni wengi mgodini ambao wanapakia, wao wanahusika na kupakia tu. Kwa hiyo hao walienda pembezoni kwenda kupumzika, na ni vijana wa rika moja, ni vijana ambao walienda jando pamoja. Kwa hiyo huwa wana desturi ya kukaa pamoja na kuzungumza pamoja mambo yao. Sasa ndo ajali hiyo ikawakuta katika hali ile ya kupumzika. Wapo kwenye level ya miaka 20, 21. Kwa kweli haya maeneo yalishafungwa na serikali wasichimbe kwa mikono, na wananchi walisikia, na ndio maana sasa hivi excavator ndio inafanya kazi katika machimbo haya. Hao vijana wanatumika tu kupakia kwa beleshi ili nao wapate ajira. Tunachokishauri serikali ni waangalie kwa mapana kwamba machimbo haya ni ajira kwa vijana, lakini pia mazingira haya pia ni hatarishi. Kwa hiyo ionekane namna nzuri ya kusaidia kwanza hii sehemu ambayo imekaa vibaya, kama mashimo haya yaliyochimbwa vibaya ambayo yanaweza yakavunjika wakati wowote, ikatafutiwa namna yoyote yakashushwa, ili basi hawa vijana wakiwa hata wamekaa katika sehemu ya kazi wao wamekaa katika sehemu salama.
Jina naitwa Jonas Jason Mwiro, mwenyekiti wa mtaa wa Ngurumausi, kata ya Moivaro. Taarifa ya mgodi ni kwamba sehemu zinazotumika wanachimba na mashine. Kwa hiyo sehemu iliyotoa leo ajali walishaisimamisha, walishafungwa, lakini nafikiri vijana walikuja kupumzika kwenye mazingira haya, kwa maelezo ninayopatiwa, kwa sababu hata mkiangalia eneo la tukio linaonekana kabisa kuwa hata magari hayaingii kipindi hichi, na ndivyo maelezo niliyopewa na viongozi wa mgodi na hata wachimbaji wenyewe. Ni la kuvalia njuga na kupigia kelele. Na baada ya tukio hili tutakutana na viongozi wa mgodi na wachimbaji wenyewe kwa ajili ya usalama wao, kwa sababu kama wamezuiwa kuchimbwa alafu watu wanakuja kupumzika kwenye mapango, linakuwa ni jambo hatarishi. Wachimbaji hawa ili basi wasiendelee kujiingiza kwenye mazingira hatarishi.
Inaelezwa walikuwa watu wangapi?
Wanasema walikuwa vijana watatu, wawili ndio marehemu na mmoja ni majeruhi, yuko hospitali na anaendelea vizuri.